Ya kuunganisha Mlima Kenya na Ukambani, Rais utusaidie. Hawa Wakamba hawa ni watu, sisi na hawa tunaongea lugha moja. They are indeed our cousins. Sijui ni wapi tulipoteana, na tungetaka hiyo barabara itengenezwe turudishe urafiki. And I can tell you, Your Excellency, this community is an honorable community. I lived here with them. Sijui ni wapi barabara ilipotea. They are an honorable community. Na lazima niambie nyinyi, wengine labda hataambia nyinyi. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. You have been respected as a community because the Kamba nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ni watu ya kuunganisha mali, sio wa kuchoma mali, na sio watu ya kuharibu mali ya wenyewe na kuiba vitu ya wenyewe. So the decision you have made to refuse to follow that mzee whom you voted for, to go and destroy property and steal, is a decision that has brought honor to this community. Muendelee namna hiyo na pongezi. And Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as the governor of Machakos is leadership. Because at the end of it all, Governor, you have a 5-year contract, social contract with the people of Machakos. Na hawa ndio mtaulizana maswali. Sasa wewe ukiwacha hii watu kuwafanyia kazi, utoe hii kitambaa mzuri uweke sufuria kwa kichwa, si watu wataaibika? Si gavana huyu amerembeka vizuri? Hebu imagine ametoa hii kitambaa mzuri ameweka sufuria kwa kichwa. So wewe gavana usijali, tunaona wanakukemea kwa mtandao, wanakuambia nini, don't worry. Kikwetu wanasema ile miti iko na matunda ndio natupiwa mawe na vijana. So, and governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu. Kaa karibu na huyu rais wetu. Hii maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya title deed, kaa karibu na huyu rais. Be a wise girl. Kaa karibu na huyu rais na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo, si umeona ameelewa maneno tayari? Huyu anashika network haraka. Sasa nimeona viongozi wetu hapa wa dini, nimeona viongozi wa dini wakiudhika ya kwamba mlitupatia kura kidogo 20%. Hapana, hiyo kura si kidogo, hiyo kura ni mingi. Tulikuwa tumetoka 7%, 20%, we are making progress. Kwa that 20% watu ya Ukambani tunasema asante. And despite that 20%, si mnajua mimi ni mtu ya shares kwa hii serikali ya mdosi wangu. Si mnajua mimi ndio mwenye kupanga shares yenu. Nilijaribu kupanga, rais akasema hapana, hawa wache wachukue shares yangu, ni watu wazuri. And I can tell you the president loves this community. The president has been here countless times. Amekuja, amejenga kanisa, amechangia wamama, amenunua basi ya shule, amemtembelea. Sijui ni shetani gani anaingiaga hapa siku ya nyinyi kukumbuka yeye, mnaenda kwa ile mzee, hakuna kazi amefanya. Nevertheless, huyu rais wetu alisema anataka nyinyi mkuwe ndani ya serikali yake mumsaidie. Wakati ya serikali.